Time.
Hakika hata tulitamani kukesha mahali hapa.
We really would have even loved to do an overnight here.
Kwanza tuna furaha ya kuweza kuonana.
First, we are very happy for being able to see each other.
Kuna watu ambao tumekuwa kwa miaka 3, 4 hatuwezi kuonana,
There are people we have not seen each other for 3 to 4 years.
lakini leo Mungu ametuwezesha,
But today God has enabled us
tumeonana tena.
and we have seen each other again.
Hebu tumpe Yesu utukufu.
Let us give Jesus glory.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nimekuwa na furaha sana zaidi yenu,
I have great joy, more than you,
maana kuna wahudumu ambao nimeona mahali hapa.
because there are some servants I've seen in this place.
Tuko na yule dada yetu Zawadi asimame.
We have our sister Zawadi, let us stand.
Yule mnayemuona hapo,
The person you are seeing there,
baba yake ndiye amenikuza katika huduma hii ya kiroho.
her dad is the one who brought me up in this spiritual service.
Na hata nikiwa hapo German,
When I'm in German,
mara nyingi anachukua muda wa kuuliza mtoto anaendelea.
Most of the time it takes time to ask how the child is doing.
Na ninafikiri leo Mungu amefanya maajabu.
And I think today God has done wonders.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kwa kuwa nimeshuhudia ile huduma anayoifanya hapa, si ile ya kuambiwa tena.
Because I have witnessed the ministry that she's not doing here, not hearsay.
Kuna mwingine amepaza sauti sana hapa, Alfo,
There's somebody else who raised her voice a lot here, Alfo.
pia asimame.
Let her also stand.
Baba yake ambaye ni Damas,
Her dad, who is Damas,
hawa ni watu wangu wa karibu sana,
those are people who are really close to me.
So tumekuwa karibu kwa muda mrefu
So we've been close to each other for a long time.
Na nimeshuhudia yale ambayo wanafanya hapa.
And I've testified, witnessed what they are doing here.
Hakika Mungu awabariki. Nimeona kazi ambazo waume zenu wanafanya.
Truly, God bless you. I've seen the work that your husbands are doing.
Bwana awabariki sana.
God bless you, Lord.
Hatutakosa kushukuru ndugu Hekima, asimame.
We are not, We are not going, we are also going to thank Brother Hekima.
Ikiwa leo nimesimama mahali hapa
If today I'm standing here
kujua mchungaji Enoch
and to know Pastor Enoch
kupitia Hekima.
is through Brother Hekima.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Basi ninataka niseme leo nguvu ya ushirika.
I want to speak about the strength of fellowship.
Sitaenda sana
I will not take a long time,
na ningeongea sana kama mwalimu,
and I would have spoken a lot as a teacher,
lakini niseme kama mhubiri.
but let me speak as a preacher.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguvu ya ushirika.
The power of fellowship.
Biblia inasema ya kwamba lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizo ndizo zimpendezazo Mungu.
The Bible says that do not forget to do kindness and to fellowship together, because offerings like that is what pleases the Lord.
Nataka niseme kwamba leo tutajifunza neno nguvu ya ushirika.
I want to say that today we are going to learn about power of fellowship.
Labda unaweza kujiuliza ushirika ni nini?
Maybe you might ask yourself, what is fellowship?
Hiyo ni swali.